Bingwa wa soka Tanzania Bara Young Africans Miguel Angel Gamondi amesema kwamba kikosi chake kitalazimika kupambana na kupata ushindi katika mchezo wa mzunguko wa tatu wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama ya nchini Ghana. Young Africans itacheza mchezo huo Ijumaa Disemba 8 katika mji wa Kumasi huko Ghana, ikiwa ni inahitajika kupata ushindi ili kufufua matumaini ya kuwa moja ya timu mbili zitakazofuzu hatua ya robo fainali kutokea kundi D. Gamondi ameweka wazi mpango huo wa ushindi alipozungumza katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Kumasi, akisema kwamba makundi kuwa mgani au kuwa ni mzani, ni lazima tushinde mechi yetu ya kesho mbele ya Medeama ili tufuzu hatua inayofuata. Najua sio rahisi ila tutaweza kesho kupata alama ambao ni leo Ijumaa ya tarehe 8. Tumepata alama moja kwenye kundi, ila timu yetu imefanya vizuri kwenye michezo iliyopita. Leo ndiyo nitajua kwenye maandalizi yetu ya mwisho nini nitaenda kufanya ili alama tatu za kesho ama za leo ni lazima, kwa sababu ni muhimu kwetu wanayanga. Tunajua kundi letu ni gumu, maana lina CR Belouizdad na Al Ahly, timu ambazo zina uzoefu mkubwa wa mashindano haya ya CAF Champions League. Wana uwezo mkubwa, wana kila kitu, wana akili na uzoefu wao, sio wa kulinganisha na sisi, ila niwaambie tu tunaanza hapa Medeama kusaka alama tatu pamoja na michezo yetu ijayo ya kundi hili, na imani yangu inaniambia kwamba tutafuzu katikati yao CR Belouizdad na Al Ahly. Amesema hivyo kocha Gamondi.